Biblia inasema ya kwamba Mungu hafurahi kufa kwa mtu mwovu. Mtu mwovu ajapokufa, Mungu hafurahi hata kidogo. Sema amen.
Amina.
Mara nyingi sana anapokufa mtu mwovu, wanamwimbia na nyimbo za furaha, wanamwimbia na wimbo wa namna kama hii, ameumaliza mwendo, ameumaliza. Unaona wanavyomwimbia wimbo mzuri, wanamwambia ameilinda imani, amevipiga vita vizuri vya imani. Lakini mtu huyo mwendo hajaumaliza, amemaliza mwendo katika uzinzi, amemaliza mwendo katika ulevi, amevipiga vita vilivyo vizuri, ameumaliza mwendo, ameumaliza. Lakini ili hali huyo mtu hajaumaliza mwendo, ameumaliza mwendo katika uzinzi, ameumaliza mwendo katika ukahaba, ameumaliza mwendo katika ulevi. Mungu afurahi kifo cha mtu wa namna kama hiyo. Mungu anafurahia kifo cha mwenye haki. Ndio maana anasema gairini, gairini mpate kuishi. Kwa nini mnataka kufa hii nyumba ya Israeli? Ndugu yangu unayenisikia, Mungu anasema mwenye haki hataishi kwa haki yake atakapotenda uovu, na mtu mwovu hata kufa kwa uovu wake atakapogairi. Ukigairi na kuacha maovu, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakusamehe. Mungu atakuhesabia haki. Haijalishi ulitenda dhambi za aina gani, mpendwa. Haijalishi hapo kwanza ulipita katika njia gani. Mungu ni wa rehema. Anachochukizwa Mungu ni kusema naacha dhambi, lakini unaendelea kuishi katika dhambi. Hicho ndicho anachochukizwa Mungu. Mungu anataka tugaili na kutembea katika njia ya uzima. Mungu anataka tuache dhambi. Na Mungu anataka tutoke nje tuambie watu kwamba waache dhambi, kwamba wageuke, watembee katika njia ya uzima. Leo hii cha ajabu watu wanafurahia dhambi. Leo hii cha ajabu watu wanachekelea dhambi, kwa sababu wanadamu wengi wajua wanakoelekea. Watu wengi wajua wanakoenda.
Amina.
Watu wengi wanafikiri maisha ndo haya.
Tunapotea pasipo kujua.
Unakuta watu wanajifurahisha katika dhambi,